Kimsingi tumeamua kuweka ngumi za hisani ambazo tumeona bungeni tumepitisha bima ya afya kwa wote. Tunajua swala la bima ni swala la serikali, lakini mwisho wa siku kwa sababu bima ya afya kwa wote tunataka tuwasaidie TASAF ambao ni serikali, tufanye changizo ndugu zetu hawa watakapokuwa wanapigana pesa za kiingilio, lakini pamoja na pesa za kiingilio kuna pesa ambazo wanapata kwa wahisani mbalimbali, tutazipeleka NHIF. NHIF kwa kushirikiana na TASAF wao watapeleka kwa kaya maskini wanazozifahamu. Lakini tumechagua mikoa minne. Tumeona tufanye mkoa wa Dodoma upate faida hiyo. Mimi natokea mkoa wa Mbeya, pia mkoa wa Mbeya watanufaika, lakini mkoa wa Pwani watanufaika pamoja na Geita ambako tunaenda kufanya pambano hili. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunajua kabisa katika jamii yetu ya Tanzania kuna watu sawa, serikali inataka kuwapa bima wote, lakini sisi tuwekeze ili viongozi wengine kama mimi, wabunge, wakuu wa wilaya na wengine wote waweze kuona umuhimu wa kuwa na machangizo tofauti tofauti. Huu tunafanya kama mfano, wanaweza wao wakatumia mpira, wanaweza wakatumia netball, wanaweza wakatumia chochote. Sisi tumeamua kutumia boxing kwa sababu watu wangu wa boxing wananiunga mkono. Toka 2016 nimekuwa nikifanya mapambano kama haya kwa ajili ya wananchi na wamekuwa wakiniunga mkono. Ninashukuru Ibra Class amekubali kujitolea kwa ajili ya hilo, lakini naye ndugu yangu hapa Mandonga amekubali, Madam Maugo amekubali pia kuniunga katika hisani hizo. Lakini pia tunao machipukizi tunawaona akina Tatiana kama wanawake wameona na wao pia waweze kuchangia. Na sisi kama Red in Red Promotion tutahakikisha zoezi hili linakusanya fedha nyingi sana na za kuweza kufikia walengwa, na mwisho wa siku tutawaambia ni kiasi gani tumepata, na walengwa wakati wanapewa, na nyinyi tutawashirikisha tena kama waandishi wa habari ili jumuiya ya Tanzania iweze kuelewa.
Pambano hili nimelipokea vizuri sana kutoka kwa mheshimiwa wetu, mama yetu Mwakagenda. Amesema kabisa Mandonga Mtukazi siwezi kumwacha kae tu bila jambo hili tunalofanya kitaifa, yeye akakaa mbali. Na kweli nimefurahi sana baada ya Mandonga Mtukazi kumrudishia ndugu yangu Mada Maugo, kwa sababu Mada Maugo alikuja geto mkoa wa Morogoro, akapenya kwenye dirisha akakimbia. Sasa amekuja tena kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hapa sasa tunamtengenezea mitego ambayo hatakiwi akimbie geto. Yeye akifika geto atakiwa abaki. Na hilo geto la kigeni sasa tunakwenda Geita. Kwa hiyo nilichomwambia Mada Maugo akae akijua kabisa ngumi nilomletea sasa hivi, hii ngumi inaitwa Mbeku. Hii Mbeku mwaka 1920 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba yetu wa taifa hayati, aliwahi kuambiwa na babu yake kuna ngumi moja ambayo inaokomboa umaskini, inaokomboa kuleta uhuru ndani ya taifa la Tanzania. Hii ngumi inaitwa Mbeku. Sasa hii Mbeku itamkuta Mada Maugo, na Mada Maugo anapopasuka sio anapasuka yeye tu, hii watakuwa wamepasuka Musoma nzima. Yaani wajue kabisa kwamba ngumi imekuja kigeni kuleta uhuru wa Tanzania, inaitwa Mbeku. Amekuja nayo Mandonga Mtukazi. Sasa hii akaya kijua Mada Maugo hataki tunampiga, anataka tunampiga.
Kwa ujumla kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilimpiga mara ya kwanza akataka turudiane. Mtoto akililia wembe mpe. Nadhani mnanijua kama mbunge mtarajiwa wa Rorya 2025 King Mada Maugo. Niliahidi kwamba nikipigwa na Mandonga naacha ngumi. Sasa safari bahati nzuri anakuja kwetu kanda ya Ziwa, amini usiamini ndio itakuwa mwisho wake wa kucheza ngumi. Ngumi ambao nakuja nao sasa hivi inaitwa PKTL. Hiyo PKTL ni mbaya sana. Sasa yeye achague ngumi ambayo itampiga kati ya PKTL au Bulldog. Hizo ngumi ni zote ni hatari. Ile nani Ndukulusurukucho ilimpapasa papasa. Sasa ngumi ambayo nimekuja nao hiyo PKTL au Bulldog, hiyo ni ngumi hatari. Mimi niwaambie waandishi wa habari, Mandonga kawaida yake anapiga kelele, lakini anakuja nyumbani kwetu kanda ya Ziwa. Niwaambie wana kanda ya Ziwa waje kwa wingi, mkoa wa Kagera, mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, Simiyu, Shinyanga, waje kwa wingi, watakuja kuona pigo ambayo nitampiga Mandonga. Nadhani anaongea sana kauli zake, hata nyewe waandishi wa habari mmechoka. Sasa kwa ngumi ambao nakuja nao sasa hivi PKTL au Bulldog, haki ya Mungu nakwambia, safari Mandonga una kazi. Fanya mazoezi asubuhi, mchana na usiku. Ngumi ambayo nilikupiga ile nani Ndukulusukucho ile ilikupapasa papasa. Bulldog au PKTL ni ngumi hatari.